Jeshi la Polisi mkoani Tanga linawashikilia watu sita kwa tuhuma ya kuhusika na vifo vya watu watatu akiwemo mkaguzi wa ndani wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake leo Oktoba 2, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi amesema.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga linawashikilia watu sita kwa tuhuma ya mauaji ya watu watatu yaliyotokea tarehe 23 mwezi wa 9 2024 katika eneo la ndani ya msitu wa hifadhi ya Korogwe, kijiji, kata na tarafa ya Sindeni, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga. Ikumbukwe kuwa mnamo tarehe 23 mwezi wa 9 2023 lilitokea tukio la kuchomwa moto gari aina ya Toyota IST yenye namba T 305 EAL ambapo ndani na nje ya gari hilo liligundulika miili ya watu watatu ikiwemo aliyekuwa mkaguzi wa ndani, yani internal auditor wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe Jonaisa Edward Shayo, Dedan Lameck Shayo ambaye alikuwa ni mtoto wa Jonaisi na Sara Bakari Hassani ambaye alikuwa ni mdada wa kazi, ambao wote walikuwa ni wakazi wa Bagamoyo Korogwe. Miili hiyo ilibainika kuwa ni ya watu wao baada ya kufanyika kwa utambuzi na uchunguzi wa kitaalamu.
Hata hivyo, kamanda aliwataja watu wanaotuhumiwa kuhusika na tukio hilo ambao wametoka katika wilaya ya Korogwe, Handeni na Lushoto kama ifuatavyo.
Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi limefanya uchunguzi na msako mkali na kuwafanikiwa kuwakamata watu sita ambao ni Benard Adamu Kizughuto, huyu ana miaka 31, ni mkulima mkazi wa Msambiazi Korogwe. Marko John Jambia, kwa jina lingine Rajabu Mwiru, ana miaka 28, huyu ni mkulima mkazi wa Lushoto. Peter John Jambia almaarufu Johnson ana miaka 31, mkulima na ni mkazi wa Msambiazi Korogwe. Hassan Ramadhani Bakari Kitombo almaarufu Chombi ana miaka 53, mkulima mkazi wa Kwamaraho Handeni. James Mkama almaarufu Teacher miaka 42, mfanyabiashara na mkazi wa Mtonga Korogwe, na Omar Salehe almaarufu Mwiba miaka 20, mkulima na mkazi wa Kwamaraho Handeni. Upelelezi wa shauri hili unaendelea kukamilishwa ili hatua nyingine za kisheria zifuate. Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga linalaani vikali vitendo vyote vya kihalifu na halitamwonea huruma au mwali wala halitasita kuchukua au kuwachukulia hatua za kisheria mtu yoyote au kikundi cha watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu. Aidha, Polisi Mkoa wa Tanga linaendelea kutoa wito kwa wananchi kushirikiana na jeshi la polisi katika kubaini na kuzuia uhalifu ili kuendelea kuweka mkoa wetu wa Tanga salama.
Hata hivyo, kamanda Mchunguzi amekanusha taarifa zinazoeleza kuwa mtu aliyehusika na tuhuma ya kumnyonga mkewe na dada wa kazi kwamba mwili wake umeonekana, kwamba swala hilo sio kweli.
Tunaendelea kumtafuta mtuhumiwa aliyefanya tukio hilo ambalo nafikiri tulitoa katika taarifa zetu. Mtuhumiwa bado hajapatikana. Kwa hizo taarifa kama zipo basi ni uvumi, ila sisi kama jeshi la polisi tunaendelea kumtafuta huyo mtuhumiwa, na kama mwananchi yoyote ana taarifa ya juu ya mtuhumiwa alipo, naomba aendelee kutoa ushirikiano ili aweze kukamatwa ili hatua nyingine za kisheria ziweze kufuata.
Kutoka hapa jijini Tanga, Rajab Athmani, Mwananchi Digital.